Sekta ya kilimo hapa nchini ni miongoni mwa sekta inayotoa ajira ya watu walio wengi, ingawaje sekta hiyo hukabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo vifaa duni wakati wa uzalishaji pamoja na magonjwa kwenye mazao ambayo wakati mwingine hudhoofisha jitihada za mkulima katika kufikia ndoto zake. Kupitia mafunzo na elimu mbalimbali zinazotolewa kwa wakulima, kunafungua fursa mpya na matumaini kwa wakulima wa mazao mbalimbali hapa mkoani Manyara, kwani wakulima hao hujifunza mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazowakabili.
Mimi kama mkulima wa mboga mboga na matunda, kwa kweli nimeona kuna fursa nyingi sana kwenye kilimo. Na kwa kweli kwa sasa hivi teknolojia ilivyokuwa, ninaamini sasa hivi mnyororo wa thamani umekuwa ni mpana zaidi. Ni kweli changamoto ya magonjwa yapo, kwa kweli tunakabiliana kwa mfano na changamoto ya mnyauko. Changamoto ni nyingi tu ambazo tunakabiliana, lakini kwa kupitia mafunzo haya ninaamini tutashirikiana na FIDE Mamba, watatuelekeza nini cha kufanya.
Tungeiomba serikali angalau labda tupunguzie bei ya viuatilifu na hasa na mbegu angalau kidogo ishuke ili tuweze kumudu gharama za kilimo. Kwa ujumla labda pembejeo kwa ujumla, tukizungumzia pembejeo utakuwa tumeshagusa kila kinachogusa kilimo.
Nimefurahi sana kupata fursa hii ya semina iliyoandaliwa na FIDE. Kwa hiyo tumenufaika ki teknoloji zaidi.
Wataalamu wa sekta ya kilimo wanaweka bayana kuwa mabadiliko ya tabia nchi kwa hivi sasa ni kikwazo kwa wakulima na kwamba ni vyema wakulima wakaanza kuchangamkia fursa katika kilimo cha umwagiliaji na kuendelea kujifunza mbinu za kisasa pamoja na kuchangamkia fursa za elimu zinazotolewa kwa wakulima.
Kwenye uwekezaji kwenye kilimo lazima tufike mahali ambapo kadiri mkulima atakavyokuwa na rasilimali, kuepuka kusubiri mvua ndio mazao yamee shambani. Kwa hiyo tutumie maji yaliyopo ama ardhini ama maji yaliyopo kwenye uso wa ardhi ili kuweza kuongeza uzalishaji kule mashambani.
Lengo kubwa haswa la siku ya leo, mafunzo haya ambayo yaandaa FIDE Mamba tukishirikiana na Agrimatico Tanzania, ilikuwa ni kuwafahamisha au kuwaonyesha wakulima zana mbalimbali za kilimo ambazo zilizoboreshwa zenye teknolojia hali ya juu. Wakizitumia shambani wataweza kupata mazao mengi na kuweza kupunguza magonjwa shambani. Na vile vile kulikuwa kuna viuatilifu ambavyo vilikuwa ni vipya, havijaingizwa kwa jamii yetu ya Babati, wameweza kuvifahamu, wameweza kufahamu faida zao, na viuatilifu hivyo kama Agrimatico wameweza kuvileta ili kufanya vizuri zaidi ya viuatilifu vilivyopo nyuma. Baada ya mafunzo haya, kutokana na wingi wa wakulima uliojitokeza katika siku ya leo, maana tulikuwa tumedhamiria tualike wakulima 200, lakini wamekuja zaidi ya 200. Kwa hiyo wakulima wameamua kubadilika na kile walichokipata katika siku ya leo kwenye mafundisho yetu, kwenye maonyesho yetu, naamini watakwenda kukitumia vyema shambani.
Hata hivyo, sekta ya kilimo ikipewa kipaumbele kwa kutatua changamoto za wakulima, ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko ya uhakika, mitaji pamoja na zana za kisasa, sekta hii inaweza kuwa mkombozi wa taifa kwa kuongeza pato la taifa maradufu.